Hapa Mtume anataka kumweka kila mtu pahala pake, hampi huyu cheo ambacho hakustahiki, hampi kazi asiyoiweza. Sasa hivi ukiniondoa hapa kwenye mimbari, ukiniambia mimi ndo niwe mpiga picha, utakuwa hakuna sauti, hakuna picha, wala hakuna haitaonekana kwamba hii ni kazi ya mtu mweledi, kwa sababu hii ndio siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana nachotaka kusema ndugu zangu. Mtume alipokaa shura na Waislamu akawaambia, tushakimiwa, tushafaradhishwa sala tusali, lakini ni kitu gani kitatuita katika sala? Waislamu walijadiliana sana, waliosema kengele, wengine wakapinga wakasema tutajifananisha na Manasara, wapiga kengele kanisani wanaitana hapo kabla ya adhana. Wengine wakasema tuweke honi, wakasema sisi tutakuwa kama Mayahudi. Wengine wakasema basi tutafute kuni nyingi kila wakati wa sala, ukifika tuwashe moto mkubwa, kila aliye umbali atajua wakati wa sala umefika. Wakasema tutajifananisha na Majusi wenye kuabudu moto. Watu wakaondoka pale, hawakupata muwafaka, wakenda zao. Sahaba mmoja usiku akaota ndani ya ndoto amemwona mtu anauza kengele, akamwambia, bwana, hii kengele mimi nina haja nayo, niuzie. Ndani ya ndoto akamuuliza muuza kengele yule aliyekamata kengele, unaitaka ya nini? Akamwambia, tunataka tuitumie katika wakati wa sala, unapofika tuitane katika sala. Yule aliyebeba kengele akamwambia, awala adulluka ala khairin min dhak, sikujulishi jambo bora kuliko hilo la kupiga kengele? Akamwambia, nijulishe. Akamwambia, mkifika wakati wa sala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Akazindukana, akasema hii ndoto hii lazima nikamwambie Bwana Mtume. Na unajua ukishamka ukipata solution haraka haraka unataka kwenda kutatua tatizo. Kuna bwana mmoja wakati anadarsisha alinyanyua mwanafunzi mmoja mkono katika sura, alikuwa anasomesha Suratul Rahman, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n, wanamuuliza wa mbinguni na ardhini, kila siku yeye yuko katika kazi, yuko katika mambo. Akamuuliza, ma sha'nu rabbika al'an, kama kila siku, kila saa, kila wakati yuko katika mambo, sasa hivi ana mambo gani anafanya? Yule bwana akafikiri, hakupata jibu. Akarudi nyumbani, darasa ikafungwa. Kama hujui basi funga vitabu uende. Siku ya pili akarudi akasomesha. Alifika pale pale, mashanu rabbika la, Mungu wako leo anafanya nini? Yule bwana hakujua, akamwambia basi funga vitabu nenda. Wanasema waliosimulia habari hii, usiku mmoja bwana akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, akamwambia yule mtu akija kikuuliza tena, mashanu rabbika al'an, mwambie qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighayri hisab. Mwambie kazi ndio hiyo. Anaua, anahuisha, analeta usiku, anaondoa usiku, analeta mchana, anaondoa mchana, anamnyanyua mtu, anamdondosha, anampa huyu cheo, anamnyang'anya huyu. Hiyo ndo kazi. Nani anaifanya hiyo? Hiyo ndo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinginezo msizozijua. Avumisha upepo, analeta hiki, huku kuna gharka, kule kuna nini. Hiyo ndo kazi ya Allah. Yule bwana alitamani wakati wa darsa ufike tena aje yule muulizaji, basi chapata jibu.
Ndo hali iliyomkuta aliyeota ndoto hii, anatamani akamkute Mtume amweleze. Kufika kwenye darsa, yule bwana akasoma with confidence, akaisoma aya yasalu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Kauliza ma sha'nu rabbika al'an, anafanya nini sasa Mola wangu? Akaambia tulia tulia, jibu nalo. Anahuisha, anafisha, ananyanyua, anaweka chini, anadondosha. Yule akasema laisa hadha min kisi. Kisi kwa Kiarabu sio busu, maana yake mfuko. Sikia kisi, mfuko. Akamwambia hayo hayatoki mfukoni mwako. Na laisa hadha min kisi, haya hayatoki mfukoni mwako wewe. Lazima yupo mtu alikuja kukubutua habari hizo. Naam, ala kulli hali, yule bwana akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, laqad raaitu lailata rajulan yabi'u annaqus, kengele. Nimemwona usiku mtu anauza kengele, ndipo muuliza aniuzie. Aliniuliza kwa nini unataka kengele? Nikamwambia tunataka tuitane katika sala. Akaniambia awala adulluka ala ma huwa khair min dhalik, nikwambie jambo zuri kuliko hilo. Akaniambia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Mtume akasema innaha la ru'ya haq, hii ndoto ni ya haki, hii ndoto ni ya haki, hili ndilo tutakalotumia katika sala zetu. Lakini angalia Bwana Mtume alivyokuwa ni mtu wa kumweka mtu afaaye pahala pafaapo, rajulul munasib fil makani almunasab, right person for the right place, mtu afaaye pahala pafaapo. Alafu jiulize wewe uliokuwa una msikiti wako, je, umemweka mtu afaaye pahala pafaapo? Jiulize wewe uliokuwa na wizara yako, umemweka mtu afaaye pahala pafaapo? Jiulize wewe unayeongoza nchi yako, umemweka right person for the right place? Jiulize wewe mfanyi biashara, jiulize wewe mtaalamu wa mambo fulani unayetegemewa, msimamizi wa shule fulani, msimamizi wa chuo fulani, msimamizi wa zahanati, wa hospitali fulani. Haya maswali yote haya yanatuhusu. Msimamizi wa shamba fulani, msimamizi wa kampuni fulani au kiwanda fulani. Alafu jiulize nafsi yako, ahadha rajulun munasab fi makani munasib, huyu niliyemweka mimi nikampeleka pahala fulani, je, ndiye mtu afaaye pahala pafaapo? Alifanya nini Mtume alipoambiwa hii ndoto nimeiona mimi? Sema innaha la ruya haq, hii ni ndoto ya kweli. Faqum, simama. Akamwambia nenda kaadhini. Alimha Bilalan, mfundishe yule pale, yule pale mtu yule anaitwa Bilal. Liannahu, kwa sababu comparison, liannahu, kwa sababu huyu Bilal anda minka sautan, sauti yake ni tamu, sauti yake ni kali, sauti yake ni nzuri kuliko yako. He is the right person for the particular place. Huyu ndio mtu afaaye pale. Hii siasa hii imesahauliwa katika maisha ya watu. Aote mwingine alichokiota iwe cheo cha mtu mwingine, na bila hivyo kutaharibika. Unaweza ukaja nayo wewe fikra tunaitaka ni nzuri sana, lakini wewe ulokuja na fikra hupaswi kuwa kiongozi wa fikra ile, na wewe lazima ukubali. Sio bwana rai nimekupeni mimi alafu cheo mmempa mtu mwingine. Mbona asiote yeye Bilal basi? Kuota niote mimi alafu kazi tena, alafu maanake mtu huyu atapata fadhila, atatajika huyu katika sira, ataitwa nani? Muadhinu Rasulillah, muadhini wa Mtume. Kisha Mtume anawasifu waadhini, anasema atwalu nnasi unuqan yauma alqiyama, watu watakaoona kuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Waadhini wasije wakaogopa, nasikia shingo ndefu wasikia kama ya tiga. Zerdo, kuanzia leo mimi basi kuadhini. Ah, siogope. Maana ya shingo ndefu hapa sio shingo ndefu kwamba mwili kwa kichwa kiko kule kama vile jirafa, hapana. Maana yake utakuwa unaona pahala ambapo watu wengine hawaoni, ndio maana ya shingo ndefu. Maana yake utakuwa na cheo Kubwa, utakuwa na fadhila. Sisi tunatafuta kuona pahala, wewe unaona moja kwa moja. Maana yake utakuwa mbora, utakuwa na fadhila, utakuwa na cheo. Kwa sababu gani? Ulikuwa muadhin. Wewe unafanya mchezo kazi ya nani? Sikiliza, anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri kuliko mwenye kuita watu kwa Allah? Iwe daia, iwe muadhin, iwe mtu yoyote ambaye anaita watu kwa Allah, huyo ndio mwenye kauli nzuri. Bilali amepata cheo katika Uislamu kwa sababu ya kazi hii mpaka alipokufa Mtume. Amezoea ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anamwona huyo Mtume anaingia, anafungua pazia yake, na chumba chake pale pale msikitini, huyo anaingia. Siku alipokufa hakuweza Bilal kukamilisha adhan. Akifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, amepoteza fahamu, anaanguka, anadondoka, jinsi yalivyokuwa makubwa mapenzi yake. Kama wewe unadondoka, unazimia kwa sababu msanii fulani kafa, na ndio alikuwa msanii wako, maana mtu ambaye wewe hulali kama hujamsikiliza. Mwenzako Bilali alikuwa anadondoka kwa sababu ya Mtume Muhammad, anadondoka chini, akasema siwezi tena kuishi Madina baada ya Mtume kuondoka, mimi naona kiza tu. Akaenda zake Syria, ameishi Syria huko mpaka watu wa Madina wamempelekea salamu. Bilali, ina maana ndio unatunyima kutusikilizisha adhan? Kwani ulikuwa unamwadhinia Mtume tu? Sisi hatufai kusikia adhan. Tumeimisi sauti yako Bilal, njoo angalau uje utupe adhan tu alafu urudi zako Damashq. Kwani si kila mtu anaweza kuadhini? Lakini mbona wanaitaka adhana ya Bilal? Allah, kwa sababu wanasema almakanu bilmakin, pahala huwa panatukuka kwa sababu ya yule aliyokuwepo. Sio kila mtu anapata fulani ofisini yupo, hayupo, lakini yupo badala yake. Ah, hanifai huyo bwana, yuko live, nitasubiri hata miezi 8, lakini mpaka arudi fulani. Almakanu bilmakin, kazi ile inawezekana anaifanya yule, lakini mpaka umuone yule. Bilali akakubali siku hiyo, akaja zake Madina, watu wakafurahi, wakamwona Bilali. Wakati wa sala ukafika, akaanza kuadhin, Allahu akbar, Allahu akbar, sauti nzuri, tunaadhini polepole, watu wasije kafikiria magharibi tayari. Nasikia kuna mtu mmoja katika siku ya saumu ya mwanzo aliulizwa kama kuna kitu kizuri hasa unakitamani kwa siku ya leo, unatamani nini? Akasema natamani kusikia adhana ya salatul maghrib saa 6 hapo. Watu wakaona saumu kali. Sasa tusije tukatoa sauti kubwa huko, akasema tayari. Naam, Bilal ibn Rabah ameingia Bilal, tupe adhan. Bilal kaingia katika adhan, kapiga adhan, watu wakakumbuka uwepo wake Bwana Mtume. Wengine walifikiri Mtume kafufuka, maana wanaiunganisha ile adhana ya Bilal na kuwepo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya matukio yanapotokea unamkumbuka mtu, unamkumbuka fulani, yani tukio hili na fulani, tukio hili na fulani ni kama baba mmoja. Sasa adhana hii na Mtume kama kwamba yuko, watu walijaa siku hiyo msikitini kwa adhana. Adhana tu inaweza ikawasababisha watu wakajaa msikitini, hata wasiosali wakaja kusali. Ndio maana naambia watu wa adhana wawe na sauti nzuri, sio alimradi tu kumeadhiniwa. Wazee wetu walitulia kisa, wanasema yupo mzungu fulani alisilimu kwa adhana tu. Alisema aliingia siku moja katika mji akasikia adhana inatolewa mfululizo, zile adhana zenyewe. Oh, kauliza hiyo nini? Kaambia Waislamu wakiitana kusali hivyo ndivyo wanavyoitana. Great. Hiyo Waislamu mambo yenu bwana, super kabisa. Mnaitana katika ibada sauti safi kama. Baada ya muda kama sekunde chache kukatokea adhana nyingine, sauti mbovu. Sasa na hiyo Sema hiyo kama kumekufa mtu watu wanaitwa kazi. Yaani maneno sema mbona maneno yanafanana? Maana yake Allahu Akbar ile ile. Asema sasa hivi kumekufa mtu kwa kuna msiba. Watu wanaitwa wakazike. Sema Waislamu bwana, mmenimaliza, ashhadu an la ilaha illa. Mweke mnaitana katika jambo zuri kwa sauti nzuri, na jambo la huzuni sauti inayoafikiana na maneno. Kila kitu pahala pake. Kwa hiyo msije mkamtafuta muadhini bora muadhini tu yoyote. Alhasil mkikosa ndio hiyo, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, na ili kikosekana zuri lile baya huwa zuri. Kikosekana zuri hata baya huwa ndo zuri, for the particular moment huwa ndo zuri. Ndio mshairi mmoja wa Kiswahili wa hapa Unguja, sijui yule alisema, kizuri kibaya chako, Mola alichokujalia, ukitamani vya wenzako mwisho utanunuliwa. Mambo makubwa hayo. Kizuri kibaya chako Mola alokujalia, ukitamani vya wenzako mwisho utanunuliwa. Sijui utauzwa au utanunuliwa, sijui, lakini kitu ambacho ni kizuri kipo. Naam, basi adhini muadhini mzuri, wasije watu wengine wakafikiria kafa imamu wa msikiti nini, lakini kumbe ni adhana. Hii ni sura, ni sira na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kumpa kila mtu kazi yake, kumweka kila mtu pahala pake, na mtu ajifahamu, ajijue kwamba mimi sifai pahala fulani. Mtu ajue hilo. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa inda, Mungu anamrehemu na kumpenda mtu ambaye amejua cheo chake na akasimama katika mpaka wake. Akiambiwa njoo tupe adhana, anasema mie bwana siye. Njoo tuswalishe saa, mie siye. Njoo tusomeshe, njoo pige picha, hapana. Sasa unajijua kwamba mimi siye, sio alimradi wewe ufanye tutendeni hivyo hivyo, hapana. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo akipewa mtu ambaye si mwenyewe, subirini kuharibika. Na ndo wakati huu leo Bwana Mtume anasema la yatiyanna zamanun ala nnas sanawatun khaddaatun, zitakuja siku zenye hadaa, yatakuja miaka yenye kuhadaa. Yusaddaqu fihi alkadhib wa yukadhabu fihi sadiq, itakuja wakati mkweli ataonekana muongo na muongo ataonekana mkweli. Upo wakati huo? Haupo? Yule mkweli anaonekana muongo na yule muongo anaonekana mkweli, kwa sababu muongo huwa anapenda sana kupamba pamba ule uongo wake na fitna juu na majungu, mpaka anaonekana huyu kweli. Mara nyingine analia pahala wala hapa husikiana mambo ya kulia, ukifikiria unalia nini? Mimi mwamini tu kama ni mkweli, ataaminiwa muongo na atakadhibishwa mkweli. Kwa sababu hii ya mambo ya hiki unampa huyu na yule unampa hiki, na huyu hakufaa kupata kile, wala yule hakustahiki kuwekwa pale. Umekosa zile hisabu za Mtume kumweka kila mtu pahala pake. Mtume anasema anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao, mpe mtu cheo chake. Na ndio maana ukakuta wakati zikigawiwa wizara na Mheshimiwa Rais anatizama huyu mtu amesomea journalism, atamfanya ni waziri al-i'lam, Minister for Information, kwa sababu ni mtu aliyekuwa na khibra katika mambo ya journalism. Yeye mwenyewe alikuwa journalist labda, au yeye mwenyewe amepitia mambo hayo, kwa hiyo ni khabirun bih, ni ahlul lah. Sio mtu kazi yake kukata watu miguu operation, wewe unampa kazi nyingine.
Ndio maana utasikia daktari kaukata mguu wala haukuwa unaumwa, kauacha uliokuwa unaumwa ule mzima ndio umekata. Kwa sababu gani? Mzikiwa makini. Hapewi tu mtu ambaye aendesha gari, dereva, hakusomea udereva, hajui alama za barabarani zinasomwaje, akapewa tu, utaua watu. Yoyote tu aende hospitali akawe daktari, watu watakufa. Yoyote tu apewe kazi yoyote tu, hapana. Anzilu nnasa manazila, ndio Mtume anasema yusaddaqu alkadhib, yusaddaqu alkadhib wa yukadhabu sadiq. Muongo ataaminiwa, ataonekana mkweli, na mkweli ataonekana muongo. Wa yu'tamanu alkhain wa yukhawwanu as-sadiq al-amin. Zitakuja zama pia yule mhaini yule ndiye atakayeaminiwa, na yule mwaminifu ataitwa mhaini. Itakuja wakati huo yukhawwanu as-sadiqu al-amin, yukhawwanu al-amin, mwaminiwa mwaminifu ataonekana ni mtu wa khiana, mbaya, mwovu, traitor, hafai, haini. Na yule mhaini wa kweli ataachwa, yule ndo atapigiwa kofi, ataambiwa mwaminifu, ataambiwa ndo hero, ataambiwa kadha, ataambiwa kadha. Mambo yanabadilishwa vice versa dunia hii. Subhanallah, watu wanafika katika level ya hali ya juu kiujanja ujanja tu. Ukiuliza kafikaje huyu mtu, kumbe kuna mtu alikuwa akimpenyeza penyeza mpaka amefika pale, bila ya kuchelea hatari ambayo atakwenda kuisababisha kule mbele ya safari, kama ni daktari au ni dereva au ni mtu yoyote mwingine katika masala ya ama ambayo yanatisha. La, kwa sababu umeona cheo tu, umeona maslahi tu, sababu ni jamaa yangu huyu, basi unafadhilisha kazi ile umpe jamaa yako hata kama haiwezi, na umnyime mtu mwingine kwa sababu si jamaa yako, hata kama ni professional katika ile. Ndio zama hizi anazozungumzia Mtume, na ndio mafunzo yale tunayoyapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in, ataaminiwa mhaini na ataonekana mwenye khiana mkweli. Kisha anasema wayantiqu ruwaibidatu, na zama hizo zitakazokuja wataongea watu arruwaibidha, waliokuwa wanaitwa ruwaibidha. Wakauliza akina nani ruwaibidha? Akasema arrajulu tafi, mtu mpuzi, mpumbavu. Tafi, mtu si chochote si lolote, alikuwa hana nyenzo wala si ahlul lilkalam, si mtu, si right person wa kuzungumzia lile. Vile vile anasema atafi huna, anasema arrajulu safih, mtu mpumbavu au safihi, mpumbavu, asiyekuwa na akili, asiyekuwa na elimu, aliyekuwa mukhaffaf, aliyekuwa hana menzo na tuzi za kufanya vile. Arrajulu safih alladhi yatakallamu anil amma au fi amri al-amma, mtu ambaye atazungumza kwa niaba ya watu wengi, sauti yao ni yeye, asababishe damu kumwagika, sababu alipata nafasi ya kuongea na akasikilizwa na watu wengi, watu wakamsikiliza. Subhanallah, haya ndiyo leo yanayotokea ndugu zangu katika ulimwengu. Chunguzeni pahala panapomwagika damu. Huwa ni kauli tu za watu, watu wanapochinjwa kama kuku, huwa ni kauli tu za watu wamejitangazia. Pahala ambapo hakuna amani, kumekuwa na fujo, ni kauli tu za watu, ni mtu fulani tu alisema, kwa sababu watu maskini wanawasikiliza viongozi, wanawasikiliza watu ambao wanawaamini, wako pale wanakusikiliza wewe. Sasa ole wako wewe, ndio utakayewapeleka kuzuri au kubaya. Sasa ukiwa na akili ni wewe, ukiwa huna akili ni wewe.